Niache, nimesema niache, naondoka nyumbani. Naomba uniache.
Nakuacha vipi sasa? Hebu nisikilize basi.
Naomba uniache. Nini?
Nisikilize mpenzi.
Kusikiza nini? Kusikiza nini?
Nisikilize basi. Rita, unajua fika kabisa mimi nakukupenda. Eh? Unaondoka unaniachacha vipi? Unajua mimi siwezi kuishi bila wewe. Rita, haya mambo mengine ya kuongea tu yanaisha. Nitajirekebisha mpenzi wangu. Usiondoke basi.
Hey. Sikiza nikwambie Doko, huna nafasi tena katika moyo wangu. Mimi siwezi kuishi na mwanaume kama naishi na mwanamke mwenzangu.
Ati nini?
Ati nini? Hujanisikia au? Sasa una tofauti gani na mimi? Una tofauti gani?
Nisikilize basi mpenzi wangu. Eh? Huko ni kunitusi. Haina haja kuzungumza maneno makali kama hayo. Hayo mambo tutaongea ndani. Turudi basi ndani.
Hey. Eti nakutusi. Ninakutusi au unajitusi mwenyewe? Hmm? Mwanaume kutokuwa na nguvu za kiume huko ni kujidhalilisha mwenyewe. Sasa sikiza nikwambie, mimi kama Rita siwezi kuishi na mwanaume ambaye hawezi kunilizisha tendo tu hapo faragha. Hivyo sasa, kuanzia muda huu mimi na wewe tumeachana. Na usije ukajisumbua kutoka hapa kunifuata. Utakachokutana nacho huko nyumbani utajua wewe na malaika zako. Tena ukome. Hebu pisha huko. Wewe ni mwanaume. Tena ukome.
Jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu. Yeah. Maumivu yananichoma kwa moyo, mapenzi yananiumiza kwa roho. Nipate wapi afueni, niwe na amani moyoni. La moyo wangu, jeraha la moyo wangu,
Nakuheshimu sana Jonathan. Naomba usinivunjie heshima. Naomba tuheshimiane.
Hata mimi sitamani tufikie huko. Unajua mimi mwenyewe natamani ningepata nafasi angalau kidogo ili niweze kuwa mwanaume wako wa pembeni, na ikipendeza zaidi ningekuwa napata muda wa kukuburudisha mara tu unapokuwa hauko sawa.
Jonathan, umenidharau pakubwa sana. Ila si mbaya. Asante kwa maneno yako ya hekima.
jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu. Yeah.
Hivi rafiki yangu, hiyo ndio sababu pekee iliyokufanya wewe uachane na huyo mwanaume wako?
Kwa hiyo unaona hiyo sababu ni ndogo. Sikia nikwambie rafiki yangu, mwanaume ambaye hawezi kumridhisha mwanamke wake kwenye tendo, huyo anamchukulia kama mwanamke mwenzangu tu, kwa sababu hajui jukumu lake. Kwa nini yeye ameitwa mwanaume?
Maneno yako sio mazuri kabisa. Mkaka watu anakupenda sana, amejitoa kila kitu kwa ajili yako. Leo unamlipa haya kweli? Au ulikuwa unamtafutia sababu ya kumwacha?
Mbona chawa unaumia kuliko mwenye mali? Sikia nikwambie, kama unamuonea huruma huyo Doko, nenda kampe wewe. Akichukua hata dakika moja, niite mbwa. Upo chuchu?
Jeraha la moyo wangu, jeraha
Yangu huyo. Safi bwana. Mzima kabisa. Malkia wangu. Leo mbona umechelewa sana kurudi? Yaani mpaka umenifanya nijawe sana na hofu.
Mume wangu bwana, si unajua usafiri wa huku kwetu? Yaani mpaka upande daladala lazima ucheze kumfu kwanza ndio upate usafiri.
Pole sana mke wangu kipenzi. Lakini nikwambie kitu, niombee sana Mungu mimi mume wako. Siku Mungu anijalie niokote pesa. Nikiokota tu nitakununulia ndege. Sawa?
Mume wangu bwana, mbavu zangu zinaniuma bwana kwa kucheka.
Usijali, mimi ndo mumeo. Sasa nisipokuchekesha mimi atakuchekesha nani? Kitu kingine mimi natoka sasa hivi. Sawa? Ila nimeshafanya kila kitu huko ndani. Nimekupikia mke wangu, nimepika mahindi roast huko, mboga za majani kidogo, nikapika na kawali, japo nimekaunguza kidogo, ila utaniswamehe. Lakini nikasema ngoja nimwandalie mke wangu nijitutumue. Sababu nikaona kwa muda huu umechelewa wewe. Nikasema hapana, acha nimsaidie mke wangu. Kwa hiyo sasa hivi wewe ni kuoga, kupumzika, kula vizuri. Mpaka usiku una kazi nyingine yote ya kufanya. Labda kazi nyingine ni kuniliwaza mimi nikirudi. Sawa?
Usijali mume wangu. Asante sana kwa kunijali. Najua unanipenda sana mume wangu.
Asante ya chukuchuku, bila kukumbatiwa mimi hata sitaki. Asante gani?
Mume wangu bwana.
Halo. Kumbatie.
Haya.
Haya ndo mapenzi mamangu. Usiponikumbatia wewe nikumbatie nani? Basi haya mama, mimi natoka.
Safari ya wapi sasa mume wangu?
Sina siendi mbali. Unaenda kwa jamaa wangu mmoja yuko hapo kati. Kidogo amenipigia simu ila nawahi kurudi.
Ya kweli ya mume wangu.
Sasa nitakudanganya mama.
Ikawa unatoka hapo unakutana na Mwajuma.
Yaani mimi macho yangu hayamuoni mtu yoyote zaidi yako wewe. Cheusi wangu.
Haya, asante mume wangu, utanikuta.
Sawa.
Milanzi rafiki yangu, yaani mimi najiuliza sijui na nuksi gani. Unajua leo mimi nimegombana na mwanamke wangu na ameniambia hanitaki tena kabisa. Amenitolea maneno machafu, maneno ya kashfa, amenitusi. Baadaye ameondoka moja kwa moja. Lakini kama unavyojua mimi rafiki yako na hekima, kuna watu wakiniangalia kwenye mazingira ya nje wanaweza kusema ni kijana wa ovyo, lakini mimi ni kijana safi sana. Nikaamua kutoka hapa moja kwa moja hadi nyumbani kwao. Nilipoenda kule nimemkuta mama yake mdogo, nimemuelezea matatizo yote, lakini sijambulia chochote zaidi ya matusi na kufukuzwa. Yaani inavyoonekana yule mama na yeye mtoto wote lao moja. Hata sijui kosa langu ni nini. Kwa kweli nachanganyikiwa sana.
Ndugu yangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwanza ndugu yangu, mimi nakufahamu vizuri sana. Tabia yako, nidhamu uliyokuwa nayo, ustaarabu uliokuwa nao. Kwa hiyo moja kwa moja ukiniambia kwamba mke wako ameondoka au amekuacha eti kwa sababu wewe una matatizo, nitakuwa na staajabu mengi sana. Ili kwa sababu mimi nakufahamu vizuri sana wewe. Wewe sio mtu ambaye una ukorofi. Wewe sio mtu mwenye matatizo matatizo na watu. Sasa hapa moja kwa moja bila kupepesa macho, baada ya wewe kunisimulia hili jambo, mimi moja kwa moja nataka niseme tu mke wako ndio mwenye matatizo. Kwa sababu mimi nakufahamu wewe muda mrefu sana. Tumefanya mambo mengi, ulikuwa na mahusiano huko nyuma, lakini hujawahi kutokea ujinga kama huu. Leo mwanamke akuache tu from nowhere. Mimi kiukweli hili jambo sikubaliani nalo. Sasa mimi nakufahamu vizuri wewe. Unajua mimi hapa kuna jambo naliona. Ninachokiona mimi, huyu mwanamke wako hana adabu. Mwanamke wako ni mshenzi mshenzi. Anaonekana tu ni mwanamke ambaye hana stara, mwenye tabia mbovu, mwenye tabia mbaya, hana adabu. Anaonekana. Kwanza kuna siku nilikuja hapa kwako, nilimuona yule mwanamke alivyovaa, moja kwa moja akili yangu ikaniambia kabisa, doko huyu mwanamke hatodumu naye. Leo amejitokeza, amekwambia amekuacha bila sababu za msingi. Mimi nakwambia ukweli, huyu sio mwanamke wa kuishi naye. Kwa hiyo mimi kama ndugu yako Milanzi nakwambia kitu kimoja, huyo mwanamke achana naye, usimruhusu kabisa arudi hapa, sababu tabia za wanawake mimi nazijua.
Anaweza akaondoka kwa mambo yake, mambo yake yakaisha, akaanza kujikomba komba akarudi hapa kwako. Usimruhusu hata mara moja. Kama yeye amekuacha na wewe muache. Mbona maisha ni hizi tu. Kama yeye analingia na cha kwake, na wewe lingia na cha kwako. Kila mtu alingie na ya kwake. Ya kwake tamu na ya kwako tamu. Simple kabisa. Ya kwake ikipata mtu na ya kwako itapata mtu. Mbona ni jambo rahisi. Kwa hiyo hapa sasa hivi ndugu yangu Doko, nachotaka kusikia kutoka kwako kwamba mimi Doko nimeachana na mwanamke wangu. Hicho ndo nataka nisikie hapa. Sitaki kusikia kitu kingine chochote. Niambie kabisa ndugu yangu Milanzi, kwa namna ambavyo tumeshibana mimi na wewe, yule mwanamke nimeachana naye. Aha, nakusikiliza. Aha.
Lakini
Usizungumze chochote. Yaani ni jambo simple tu la kusema ndugu yangu Milanzi, nimeachana na mwanamke wangu. Mbona ni jambo rahisi tu. Aha, zungumza. Sema Milanzi nimeachana na mwanamke wangu. Aha. Sema Milanzi nimeachana na mwanamke wangu. Aha. Sema achana na yule mwanamke. Elewa vizuri eh? Achana na yule mwanamke. Achana naye. Hello. Nakuja. Nakuja sasa hivi. Aya. Bosi wangu huyu bwana. Bosi wangu alikuwa amenipigia simu kidogo. Sasa ndugu yangu Doko, mimi naondoka zangu sasa hivi. Naenda huko kwa bosi wangu aliponipigia simu. Ila ninachokijua sasa hivi kwamba wewe umeniambia kabisa Milanzi nimeachana na mwanamke wangu. Umezungumza hapa. Na mimi nimekusikia. Na mimi ni shahidi wa hili. Sio tena kesho na kesho kutwa nikaja nikakuona na mwanamke wako hapa. Umenithibitishia kwa mdomo wako kwamba Milanzi nimeachana na mwanamke wangu. Full stop. Sitaki kumuona wewe mwanamke wako hapa. Nimemaliza.
sasa mimi naachana naye vipi mke wangu?
Yuko wapi? Sasa amenipigia simu ameniambia nije hapa alafu mtu mwenyewe hayupo. Ngoja nimpigie simu.
Mabuba wangu Milanzi. Nimechelewa eh? Naona jinsi gani ulivyokuwa unahangaika mwenyewe unanitafuta mpenzi wako.
Yaani hapa mimi nilikuwa nishanuna maana nimekupigia sana simu sijakupata. Sana za kujiuliza huyu mwanamke yuko wapi? Amenipigia simu sasa hivi amesema tukutane pale tunapokutanaga.
Mabuba wangu. Ina maana kweli ndio ulikuwa ushaanza kununa hivi? Bwana, usinifanyie hivyo.
Nimekuelewa angel of my heart. Nimekuelewa sana lakini nikwambie kitu mamangu. Hii mimi naona sio sehemu nzuri sana ya kuzungumza, sawa? Kama kutakuwa na uwezekano tungetafuta karoji kidogo, tungekaa hapo, tungezungumza. Lakini mimi hapa mfukoni sina pesa. Kama utakuwa na shilingi 30,000 hivi, tungeenda kulipia roji pale tuzungumzie huko. Au unasemaje mpenzi wangu?
Ah, mimi ni nani nikupinge wewe ukiongea kipenzi changu? Nafanya kama utakavyo babangu.
Yaani Lita, unavyoniita hilo jina unazidi kunifanya nifurahi sana. Yaani kila siku unanifanya nikuone mwanamke mpya katika maisha yangu. Ni mwanamke ambaye unanitii sana hata napozungumza na wewe. Yaani nasema tu ukweli kutoka katika moyo wangu. Ningekujua mapema, ningekuwa nishakuoa wewe mwanamke.
Lakini bado sijachelewa eh? Si niambie kwamba hujaoa. Huu ni muda mwafaka kabisa wa kunioa mimi. Sawa, Milanzi? Yaani sasa hivi mimi hapa nishajiandaa kuitwa Mrs. Milanzi.
Mimi nadhani hayo mambo mengine sasa tutayazungumzia huko Roji, eh? Sababu hapa sio sehemu rafiki kama nilivyokuambia. Twende Roji mpenzi wangu. Twende huko.
Na nguvu za kiume huko ni kujidhalilisha mwenyewe. Sasa sikiza nikwambie, mimi kama Rita siwezi kuishi na mwanaume ambaye hawezi kuniridhisha tendo tu hapo faragha. Hivyo sasa, kuanzia muda huu mimi na wewe tumeachana.
Jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu. Yeah.
Basi mimi niseme ngoja niishie hapa. Kwa sababu kuna mambo fulani naenda kuyaweka sawa pale. Lakini nashukuru sana kukufahamu.
Ah, shemeji, mimi mwenyewe niseme tu nashukuru sana kukufahamu. Kwanza nimekuona kijana ambaye yani uko smart sana. Ni mcheshi, sijategemea kabisa kama upo hivi. Ah, unaonekana muungwana sana. Lakini shemeji yangu mimi nikwambie tu kitu kimoja. Mimi kiukweli dada yako nampenda sana. Yaani sana. Tukiachana na barua ambayo mimi nimeitoa, nilikuwa tunajitafuta tafuta katika miezi miwili mitatu hapa ili nitoe mahali ikiwezekana nimuoe. Shemeji, sikufichi kwenye hili nakutegemea sana.
Sawa, nimekuelewa. Lakini utakapokuwa umeona kuna changamoto yoyote kati yako wewe na dada yangu, basi usisite kuja kukaa na mimi kuniambia. Unajua mashemeji hawa ni wanawake tu. Kuna wakati wana madhaifu yao makubwa sana. Kwa hiyo inabidi tuwabebe na tuwachukue, tuamini ni sehemu ya madhaifu yao. Lakini mimi nataka nikuahidi, siku ya sherehe yako nitakuja nitachafua sana pale. Nitaimba sana mashemeji. Yaani usichokijua nitafanya performance kubwa kuliko kitu kingine. Bwana Doko leo na wazalamu tucheze. Nga.
Maumivu yananichoma kwa moyo, mapenzi yananiumiza kwa roho. Nipate wapi afueni, niwe na amani moyoni. La moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, yeah. Jeraha la moyo wangu, kidonda moyo eh. Jeraha la moyo wangu, kidonda unauma moyo, jeraha la moyo wangu, ananichoma, ananichoma, jeraha la moyo wangu, jeraha kubwa we.
My love, nikushukuru sana kwa penzi ulionipatia. Yaani kiukweli wewe ni mwanaume fundi sana. Unajua kuniridhisha hapa nilipo. Sina hisia yoyote. Yaani nimeridhika. Nakupenda sana mpenzi wangu. Na nikuombe kipenzi changu, huu utamu wangu sio ukampa mwanamke mwingine. Sawa.
Nikwambie kitu Rita, wewe ni mwanamke ambaye mimi nakupenda sana. Ndio maana umeona nawekeza sana muda wangu kwa ajili yako. Ukinihitaji tunafika kwa wakati. Laiti kama ningelikuwa na mwanamke mwingine, maana yake hata ulipokuwa ukinihitaji nisingefika kwa wakati. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, lazima niutumie muda wangu vizuri sana wakati nipo na wewe, kwa sababu nakupenda sana.
Nashukuru sana kusikia hivyo mpenzi wangu. Na nikwambie kitu. Yaani mimi napenda wewe wa kwangu peke yangu tu. Yaani sitaki unisaliti na mwanamke yoyote yule. Yaani siku ambayo utakayojua umenisaliti, yaani mimi niko radhi tu nijinyonge nife, maana sitaona faida ya kuishi katika dunia hii. Mtu unayempenda ni wewe, tena unisaliti kweli? Ah, hapana, usinifanyie hivyo kipenzi changu. Sawa.
Mimi naomba nisiwe muongeaji sana, kwa sababu sasa hivi mimi nimechoka sana, na wewe unajua shughuli ninayoifanya sio ndogo. Kwa hiyo sasa hivi nahitaji kupumzika, ila hapa mimi sina pesa. Kama itawezekana, naomba unisaidie shilingi 20,000 tu ili nifanyie nauli, nichukue bodaboda inifikishe mpaka nyumbani. Unajua kwa namna nilivyochoka, nikisema nichukue madaladala nitaanza kusinzia kwenye magari, nitakuwa sio nidhamu nzuri.
Wakati wewe mpenzi wangu upo, unaweza ukanisapoti na najua una vijisenti kidogo unaweza ukanipatia. Kwa hiyo naomba nisaidie hiyo pesa mamangu.
My love, 20,000 na kutosha?
Hii 20,000 mimi itanitosha sana. Siwezi nikasema unipe hela kubwa sana. Sasa mimi shida yangu ni hiyo 20,000 tu.
Ah, hapana. Sasa sikia nikwambie. Nitakupa 20,000 sasa hivi ya nauli. Alafu baadaye nakutumia hela nyingine ya matumizi.
Yaani maneno yako Lita yananifanya mimi nikupende sana. Yaani nikikwambia kitu tu unatimiza. Yaani nimekwambia swala la hela ndogo 20,000 umeitimiza. Yaani kiukweli nakupenda sana Lita.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Shika hii 20,000 fanya maisha. Baadaye nakutumia hela nyingine.
Yaani mimi nikwambie tu Lita mpenzi wangu, hii 20,000 sio ndogo. Yaani ni ndogo lakini sio ndogo. Lakini kwa mahitaji yangu itanitosha sana. Kwa hiyo mimi niseme tu mama yangu, acha mimi niondoke.
My love. Sikia nikwambie. Yaani unavyoondoka, kutembea kwako kote kichwani kwako mwaze Lita. Kukaa kwako mwaze Lita. Kulala kwako mwaze Lita. Si unajua ninavyokupenda eh?
Sasa mama yangu mimi nitamwaza nani zaidi yako wewe? Yaani hapa mimi kwa namna ninavyokupenda wewe, mwanamke, kwa namna ninavyokupenda, yaani natamani siku moja kama mimi nitakufa kwa upendo niliokuwa nao, basi Mungu na wewe akuchukue.
Kweli?
Yaani sio wewe ukifa, mimi Milanzi nikifa, Mungu na wewe akuchukue.
Basi hi my love.
Haya ni kwake mwanangu.
Ke salama eh?
Aya.
Takupigia.
Haya.
Jamani, napendwa mimi. Jamani, yeye nahisi na happy na furaha zote. Mrs. Milanzi, kama najiona ile siku ya ndoa nipo kwenye shela. Sio shida zangu, nishavuka. Bwana nani anatamba naye.
Hayo ndio yalonikuta shemeji yangu. Yaani kiukweli nimeumia sana. Yaani hata sijui nini nifanye. Na nikwambie tu shemeji yangu, nadhani mara ya kwanza nilishai kukwambia, hii inaweza nikawa narudia mara ya pili. Lakini kiukweli mimi nampenda sana yule mwanamke. Nampenda sana Rita. Nampenda sana dada yako. Sina maneno mengi sana ya kuzungumza, lakini mimi kwenye hili nakubali makosa.
Mimi niseme kwanza pole sana ndugu yangu kwa kitu ambacho kimekukuta, na wanaume wengi huwa wanapitia changamoto kama hizo. Lakini kitu cha kukwambia mimi, hii taarifa yako ninayo, na simaanishi kama ninayo labda nilifikishiwa kwa njia nyingine yoyote ya tofauti, ila niliambiwa kama kaka, ila mimi sikuwaunga mkono wale ndugu zangu. Unajua, ilifikia hatua maneno waliokuwa wanazungumza ni ya kukuponda sana wewe mtoto wa kiume mwenzangu. Mimi binafsi yangu sikufurahishwa na hivyo vitu, na ndio maana hata leo umezungumza nilikuwa nakusikiliza sana. Lakini mimi nataka nikupe ushauri wa shemeji. Kitu ambacho mimi nakiona kwa sasa ni wewe jinsi ya kudili na mwanamke wako. Unajua, kama utakaa naye chini na kuzungumza naye vizuri, yule ni mtoto wa kike tu, atakaa na atakuelewa. Haya yote yanayotokea itafikia wakati yatapita tu, na mimi pia naamini yataisha. Lakini usipende sana kumuingiza sana yule mama kwenye haya mambo yenu. Mngekuwa mnakaa nyinyi mnaongea, lakini pia naamini mngekuwa mnafikia hitimisho la mambo mazuri kwenye hichi. Unajua, hata mimi ameshanikuta shemeji. Nimeishi na mwanamke, amenikuta mambo mengi sana sana. Na hata nikisema nikuelezee ni mengi ni mengi. Inaweza ikawa hata ya kwako ni ya kawaida. Lakini bwana shemeji, mimi sikwambii haya ili wewe uje uwe kama mimi. Mimi nakwambia hivi kwa sababu ilifikia hatua mimi niliyachukia sana mapenzi. Na ndio maana mimi wanawake kwangu walikuwa sehemu ya burudani tu. Kuja kuniburudisha, waondoke, wapite. Sikuyaweka sana mapenzi kwenye akili yangu mpaka sasa ninapozungumza na wewe. Mimi nikushauri tu, pata muda nenda kazungumze na mwanamke wako. Mimi naamini mtaelewana, kwa sababu kama wewe ni mwelewa na yeye pia atakuwa mwelewa.
Shemeji, mimi niseme nashukuru sana kwa ushauri wako. Halafu pia Nakushukuru kwa kuwa katika upande wangu. Unajua mara nyingi sana mashemeji ukiwaletea kesi kama hizi hubaki kwenye upande wa familia zao, lakini wewe unaonekana kabisa unaniunga mkono. Lakini pia nitaufuata ushauri wako kama ulivyoniambia, sitakuangusha.
Basi mimi niseme sawa, kuna shida ndugu.
Mke wangu, sasa mbona muda wote nimefika hapa na kuongelesha afu ongee chochote, umenuna tu, umekasirika. Mume wako nimefika, haujui nimekuja na nini, lakini umekasirika muda wote. Shida iko wapi kipenzi changu? Au labda kuna sehemu nimekukosea? Eti.
Mume wangu, hii tabia ya kuchelewa kurudi umeanza lini? Alafu kwa mara ya kwanza mume wangu nakupigia simu haupokei. Unajua mimi unaniweka kwenye wasiwasi. Mimi najua labda umepata tatizo huko. Hebu niambie kwanza umetoka wapi?
Aisee. Kwa hiyo hiko ndio kilichokufanya wewe unune. Usiongee chochote, usiniulize chochote. Umekasirika kabisa. Kwa hiyo lengo lako ni ninunie hapa mpaka asubuhi. Yaani tukae tu kama ile sanamu la posta kule Bismini. Aliongei wala aliongeshani na mwenzake. Si ndio? Mimi labda nikuulize kitu kimoja mke wangu. Unataka kuniambia imani yako kwangu imekwisha kabisa, uniamini sasa hivi?
Mume wangu, nimekuuliza swali. Nijibu kwanza.
Mimi nimekuuliza swali. Na kama kukujibu nitakujibu kwa sababu siwezi kukujibu mtu sijui kitanda, nitakujibu wewe kwa sababu wewe mtu umekaa mbele yangu. Maana nisipokujibu wewe nitajibu kitanda au shuka. Sikia nakujibu wewe maswali yako. Kwa hiyo cha kwanza unatakiwa ujibu tu. Imani yako kwangu imekwisha au niamini? Hilo tu.
Nakuamini.
Umeona sasa? Hapo ndo naweza nikakujibu swali lako. Nataka tu nijue kwamba mke wangu ananiamini kweli ama imani ndio imekwisha. Sababu imani ikiwa ishakwisha, kila utakachokiongea kitakuwa ni sawa sana bure. Yaani mimi ungesema uniamini tu, maana yake ningeingia kitandani ningelala, kwa sababu kila nitakachokiongea kingekuwa ni cha uongo, wewe ungekiona. Sasa kama unaniamini mke wangu, mimi nataka cha kwanza unipe pole, uniambie tu mume wangu pole.
Mume wangu, sawa nakuamini, niambie kwanza umetoka wapi?
Nipe pole kwanza. Kwani ukiniambia mume wangu pole, utakuwa umeanguka jino jamani? Eh? Kwani mume wako ni kikombe au glasi au chaja Yakobe? Si mimi. Mimi ndo mume wako. Hebu mke wangu nisikize kitu kimoja. Naomba uniambie pole kwa mapenzi yote. Yaani pole yako iwe pole ya kutoka moyoni na ya huruma kweli. Niambie mume wangu Milanzi pole sana jamani. Niambie kilichokukuta. Hebu sema hivyo. Asema.
Ah, basi mume wangu pole.
Ah.
Niambie sasa umetoka wapi?
Sasa pole hata ushike hata shavu jamani.
Ah, baby bwana. Acha bwana mambo yako.
Umeona sasa?
Ah, niambie.
Sasa umeona sasa mke wangu ulivyoniambia tu mume wangu pole, kidogo moyo wangu umekuwa na tumaini. Kwa sababu hata huko nilipokuwa nilikuwa nakuwaza sana. Na sasa ungenikuta niko polisi labda. Unajua, labda nikwambie ukweli kwa sababu mimi siwezi kukuficha mke wangu. Wewe ndo mke wangu wa pekee. Sina mwanamke mwingine zaidi yako. Mimi hapa nilipotoka nilikwambia naenda kwa rafiki yangu. Lakini sijakwambia nilikuwa nafuata nini. Lakini kama ningekwambia nafuata nini usingeniruhusu niende. Kwa jinsi unavyonipenda. Umeelewa vizuri? Nilienda kwa rafiki yangu. Yule rafiki yangu mimi nilikuwa namdai. Namdai shilingi 80,000, huwezi kuamini. Lakini akanipigia simu akaniambia, Milanzi njoo uchukue pesa yako, pesa yako yote. Mimi ndo nikatoka hapa nikiwa natumaini nitapata pesa. Nikaenda kwao huko Uswahilini huko. Elewa vizuri. Nilipofika pale, Hamadi nakikuta kikufuli kiko pale mlangoni. Ah, huyu mbona kaeka kikufuli mlangoni? Nauliza majirani yuko wapi huyu? Wakasema alikuwepo hapa sasa hivi. Kuna mtu alikuwa anaongea naye, sijui anamdai, sijui nini, akaanza kulalamika, akija hapa hatomkuta. Nikamwambia ndugu zangu, ngoja niwaambie tu kweli, mimi ndo namdai. Na yeye ndo kanipigia simu. Watu basi katoka akasema anasubiri uondoke ndo arudi. Umeona?
Na mimi nikasema hapa kiukweli sitaweza kutoka. Sababu kila nikimpigia simu akawa hapokei. Nikasema nitakaa pale hata hiyo usiku wa manane namsubiri mpaka arudi. Nikawaza nikushirikishe kweli. Nikasema mke wangu atajisikia vibaya, atasema nataka nije huko huko. Ndo bahati nzuri ikafika saa ngapi ile akawa amekuja. Ile anarudi Ahmad ananikuta mimi niko pale nimekaa mlangoni. Unaambiwa. Akashtuka. Milanzi umekuja. Sijaongea, nikamvaa katika mwili. Ila yangu nataka nikamvaa begi sana begi sana naye, nikamuingiza mikono mfukoni. Kutana nikatoa 20,000. Hii hapa. 20,000 mke wangu hii hapa. Hii.
Lakini mume wangu, huu ugomvi umeanza lini mpaka kukamatana na mtu ndio mnyang'anye hela zake?
Wewe unajua kama sio mgomvi na ugomvi siutaki. Ila sasa kwenye pesa yangu. Yaani mtu unamkopesha kwa mapenzi yote kabisa. Alafu inafikia hatua eti yeye anaiona hela yako tamu. Ila kukulipa wewe anajisikia kama vile kuna kitu kitapungua katika maisha yake.
Basi pole mume wangu, sikujua kama ulikuwa na matatizo kiasi hicho.
Kwa hiyo mke wangu, hayo ndio masaibu ambayo yamenikuta. Nimejisikia vibaya sana kwa kweli, nikasema mke wangu sijui atajisikiaje huko alipo. Lakini tuache tu nipambane hii, nipate hii riziki. Na kwa namna ninavyokupenda mke wangu, najua mimi na wewe tunaishi katika usawa kama hata 10,000. Lakini mimi siwezi nikashika hela peke yangu. Wewe unajua mimi nikipata hela lazima tupeane.
Kweli.
Hii ni riziki, riziki ni baraka. Sasa mke wangu, hiyo shilingi 10,000 nilikupatia utakunywa soda. Yaani haujakuwepo kule ila malaika yako alikuwepo. Yaani kitendo cha mimi kukukumbuka wewe, namkumbuka mke wangu, nikawa napata ujasiri wakaendelea kubaki pale. Nikawa nipo nataka niondoke, nikasema kama mke wangu ananiambia endelea kuwepo, endelea kuwepo. Ndio nikawepo muda mrefu nikapata hiyo.
Pole sana mume wangu. Najua umepata tabu sana. Yaani ningekupata jambo huko sijui ningefanyaje. Jinsi ninavyokupenda. Ila sasa hivi cha kufanya mume wangu, uende uoge, uje tukale chakula kwa sababu mwenzako nilikuwa siwezi hata kula. Na kuwaza wewe tu panilipo. Kwa hiyo uje tukale, maana chakula nimekiangalia ni kizuri kweli, yani kinanukia. Lakini nilishindwa kula kwa sababu nina wasiwasi.
Hatari. Najua huko umeniandalia maji ya moto huko.
Ah, wewe acha tu mume wangu. Na wewe unavyojua kupika. Wewe acha tu. Kaoge basi mume wangu twende tukale.
Haya mke wangu, acha mimi nikajimwagie maji. Najua huko umeniwekea maji ya moto kwa sababu mimi maji ya baridi sasa hivi kwa hizi stress nilizokuwa nazo na mwili unavyoniuma siwezi kabisa kuoga.
Mimi tena mume wangu. Yaani nimekuandalia hapa, nimekaa mpaka nimeyafunika sikunywi.
Hujaweka na iliki
Ah, hivyo tena?
na mdalasini, nyanya chungu.
Sinajua ni mtu wa Tanga tena.
Wewe nishungusha hapa mke wangu.
Haya, au nije nikusugue mgongo.
Ah, niache tu, niache tu.
Ee Mungu. Nashukuru umemlinda mume wangu amerudi salama. Nilikuwa namdhania vibaya baba wa watu. Mume wangu ananipenda sana kwa kweli.
Ah, tena. Bwana vipi?
Bwana safi kabisa.
Vipi kaka, mbona umechelewa sana?
Kuna sehemu nilikuwepo. Kuna mishe kidogo nilikuwa napiga. Nadhani unafahamu mishe zangu ninazopiga. Kwa hiyo simu yako ikawa imenistua kidogo. Nikaona bwana nikatishe kule nikuwahi kwanza.
Sawa, sio mbaya. Sasa mimi nisipoteze muda sana. Lengo la mimi kukupigia simu na kuhitaji kuonana na wewe, lengo langu nilitaka kujua tu kuhusu kazi ambayo nilikupa uifanye. Naona muda unakwenda, alafu unipi mrejesho wote kuhusu ile kazi ambayo nimekupa uifanye. Hebu niambie umefikia wapi, au labda kazi hii imekushinda?
Nikutoe wasiwasi Mr. Milanzi. Kazi yako inaenda vizuri. Natumaini baada ya siku mbili tatu itakuwa imekamilika. Kwa sababu ni kitu kidogo sana mimi haiwezi kunishinda. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia katika siku hizi mbili tatu kazi yangu utakuwa umemaliza na mimi nitapata majibu mazuri.
Nikwambia kitu kimoja Mr. Milanzi. Mimi na wewe tumefanya dili nyingi sana, mwenyewe unajua. Na katika dili tulizofanya nyingi ni kubwa kubwa.
Kwa hiyo hii ni dili ndogo sana kwangu. Kwa hiyo naamini kwamba ni kama kumsukuma mlevi tu. Kwa hiyo nakuhakikishia kwa 100% imeisha.
Mimi nakuamini sana ndugu yangu, na niseme tu kama nimetokea kukuamini basi naamini hata hili ulilolisema utalitekeleza. Ila nikuahidi kitu kimoja, kama hii kazi utaimaliza kwa wakati kama ulivyosema, basi pesa yako mimi nitakupa kwa wakati mwafaka. Tutakuwa tumemalizana hapo.
Ya, hilo ndio jambo la msingi ambalo hata mimi naliwekea msisitizo kwa sababu tunafanya kwa ajili ya pesa. Pesa ndio inagaa inamaliza kila kitu. Kwa hiyo nitakapokuwa nimemaliza kazi yako, basi naomba swala la pesa liwe mbele zaidi kuliko kitu kingine chochote kile.
Unapenda pesa sana wewe. Basi sawa kaka, acha mimi niende nisipotezee sana muda, wewe ukaendelea na mishi nyingine. Mimi nasubiri tu jibu yangu kutoka kwako.
Basi hamna shida.
Haya kaka, tuko pamoja.
Imeisha. Haina shida.
Brown coat mwenyewe.
Ndio mimi kabisa.
Mpenda hela.
Ah, sana. Tunaishi kwa ajili ya pesa bwana.
Haya.
We mpumbavu. Hivi unakisikia kile unachokizungumza? Unakisikia kile kinachotoka kwenye kinywa chako? Kwanza wewe ni nani? Na umewezaje kuingia hapa nyumbani kwangu?
Mbona kama una maneno mengi? Mpaswa relax, usiwe na hasira sana eti. Sawa mpenzi wangu.
Jamani, jamani, jamani. Hili pepo gani jamani linaloniandama mimi sasa hivi?
Hata sio pepo. Mimi mpenzi wao au nijui. Kwanza hatupaswi kuongelea hapa. Twende chumbani, kitandani tuongee, utanielewa tu.
Rita rafiki yangu, kweli leo ndo nimeamini maneno uliyokuwa unaniambia kuhusu mwanaume wako. Mwanzo nilikuwa nakupinga, lakini leo ndo nimeamini kuwa mwanaume wako ni msaliti.
Judith, wewe umeamini vipi kama mwanaume wangu mimi ni msaliti? Au kuna kitu gani ambacho umekiona wewe kikakuaminisha kama mwanaume wa Rita ni msaliti? Kwa sababu mimi nikikumbuka mara ya mwisho mimi na tulizungumza na ukanilaumu sana kwamba namuonea yule mwanaume wangu, na ukawa uamini kile nilichokuambia, lakini leo wewe mwenyewe unakuja kuniambia mimi mwanaume wangu ni msaliti. Kipi kilichokufanya mpaka ujue kama mimi mwanaume wangu ni msaliti?
Leo katika pitapita zangu kuna sehemu nimemkuta mwanaume wako akiwa na mwanamke fulani, na katika kuwasikiliza mazungumzo yao wamekubaliana kwamba waende nyumbani kwa yule mwanaume wako, na anavyoenda nahisi aenda kufanya mapenzi.
Kumbe huyu mwanaume ni mshenzi kiasi hiki. Kwa ameamua kunifanyia mimi yote haya, kumbe anafanya umalaya. Kumbe mimi ananisaliti. Kwa hiyo mimi alikuwa ananionaje? Au alikuwa anaona mimi simtoshelezi? Asante.
Subiri kwanza Rita, sasa naenda wapi huyu?
Doko, huyu ni nani?
Huyu nani? Eti mpenzi wangu. Huyu nani?
Wewe, hebu niache bana.
Doko, huu ndio ujinga unaofanya, si ndio maana yake? Niliambiwa kwamba bwana wako ni malaya, kumbe ni kweli eh? Hisia zako zote ulikuwa unamaliza kwa wanawake wa nje.
Koma, umalaya gani? Unamjua huyu? Eh? Eti anakujua huyu koi? Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Mimi hapa unaniona hapa nina ujauzito wako.
Eh?
Kiumbe. Huyu anampigia kelele mwanangu. Kwa hiyo unaona kama ananilarua vile. Yaani watu simuelewi. Alafu naamini kwamba nikimzaa huyu mtoto atachukua jina la babake. Sawa? Alafu kwanza ngoja niingie ndani. Nikimaliza kupigana na huyu makelele utanishtua. Maki mimi naona hapa sielewi.
Wewe.
Ina maana Doko umeshampa hadi mimba, si ndio? Yaani Doko, mimi nimeondoka siku mbili tu unafanya ujinga kama huu. Unajua mimi nakupenda kiasi gani? Mbona umeamua kunilipa haya mimi? Mimi nakupenda Doko, mbona unanilipa haya ambayo hata sistahili kulipwa? Yaani mimi nimeondoka siku mbili ushaleta mwanamke humu ndani. Yaani naonesha huyu mwanamke unaishi naye. Nashukuru sana. Nilikuwa nimekuja hapa nikusamee tuendelee na mapenzi yetu.
Ila kwa haya ulionifanyia na kwa haya niliyoyaona kwa macho yangu, sitakusamehe na wala siwezi kurudiana na wewe tena. Nakuchukia Doko, sikupendi kuanzia sasa hivi. Najuta hata kwa nini nimekuja hapa. Nashukuru, nashukuru kwa haya ulionifanyia Doko, asante sana. Mungu atanilipia.
Jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu. Yeah. Maumivu yananichoma kwa moyo, mapenzi yananiumiza kwa roho, nipate wapi afueni?
Vipi Doko? Umeenjoy eh? Hivi ulizani mimi naweza nikupende mwanaume kama wewe? Eti mimi hapa nikupende wewe? Eh? Unachukulia rahisi eh? Ila natumai utakuwa umeenjoy mchezo wangu. Nipo kazini hapa Doko.
Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule wangu muhimu. Njiwa, peleka salamu kwa yule wangu muhimu. Ukifika mueleze kwamba napata tabu. Lita mwanangu, Lita, kulikoni? Mbona sikuelewi? Umetoka na huko umekuja hapa, naona umekasirika kasirika. Lita,
Mama, hivi mama, kweli mimi ni wa kumfumania Doko? Doko nimemfumania mama kwa macho yangu, nikamkuta yuko na mwanamke. Yule mwanamke amenitukana, ameniambia maneno makali sana. Doko kumbe alikuwa anafanya umalaya. Mimi nipo naye, kumbe alikuwa na wanawake wengi. Tena yule mwanamke ana ujauzito wake.
umefumania na mwanamke ana mimba? Kumbe mwanaume yule ni mshenzi eh? Lakini sasa mwanangu Lita, mimi naona bora hata uachane naye tu, kwa sababu umeshaachana naye, wewe fanya tu mambo yako.
Hata kama mama kweli nimeachana naye, ndo anisaliti hivyo. Doko kweli mimi kunifanyia hivyo mama. Inaniuma, inaniuma mama.
Lakini na wewe Lita, kwa Doko umfuata nini? Mimi hata simuelewi mtoto. Mara simtaki, mara namtaka, mara nampenda, yaani hata simuelewi. Sasa mtu humtaki huyu sasa wa nini? Changanya huyu.
Kazi yako nimeimaliza. Naamini kuwa Lita hawezi kujana na yule mwanaume kwa sababu aliondoka na jazba na alikuwa na hasira sana. Kwa jinsi alivyoondoka, sidhani kama anaweza kujana na mwanaume wake. Kwa mimi naona kazi yako nimeimaliza, kwa kilichobaki unipatie changu basi.
Okay, mimi nakuamini sana, ila huwa napenda kazi zangu nipate uhakika kwa 100%. Kwa hiyo ningependa nikuulize, hicho unachokizungumza una uhakika nacho kwamba kazi yangu imeisha kabisa na hakuna jambo lolote ambalo litakalokuwa ni gumu hapo mbele?
Sasa kwa nini nikudanganye? Tumeshafanya kazi nyingi sana, siwezi kudanganya na uhakika.
Basi sawa, hakuna shida. Kama jambo limeenda vizuri na nilichokitaka kimekuwa, basi kilichobaki hapa ni mimi kukumalizia muamala wako. So naamini ndani ya masaa 24 nitakuwa nimekufanyia muamala wako.
Sawa.
Doko ndugu yangu, hayo mazungumzo ambayo umesema nataka kuzungumza na mimi, unaweza kuzungumza mbele ya shemeji yako akiwepo hapa au ni private sana?
Hapana, haya ni mambo tu ya private baina yangu mimi na wewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuzungumze kwa dakika moja tu.
Okay. Mke wangu, kama ulivyosikia, ndugu yangu anataka kuzungumza na mimi na mazungumzo yake kidogo ni nyeti. Kwa hiyo mimi nadhani cha kufanya sasa hapa, wewe nenda kachukue mahitaji kwanza, ili tukimaliza mazungumzo yetu upike roast hapa, ndugu yangu kidogo ale aondoke akiwa.
Haya, sawa mume wangu, ngoja nikachukua mahitaji nije niwapikie.
Haya, sawa. Haya.
Haya.
Ndugu yangu, tunaweza tukaendelea sasa, maana shemeji yako kashaondoka.
Milanzi rafiki yangu, kiukweli mimi ninajiuliza mpaka sasa, sijui kuna upepo gani ambao unanipitia, yaani nashindwa hata kuelewa. Unajua leo kipindi nipo nyumbani kwangu pale, kuna binti amekuja. Huyo binti sijawahi kumuona hata siku moja, wala hata simfahamu, lakini amefika pale anaanza kuniambia masuala ya mapenzi, mara Doko nakupenda, sijui mpenzi wangu, ananishikashika, mara ananilazimisha twende chumbani kwangu. Kiukweli mimi nilitaaruki kwa sababu simjui. Ghafla akatokea shemeji yako ambaye mchumba wangu mimi. Sijajua mpenzi wangu alikuja kwa dhumuni gani, sijui anataka kunisamehe turudiane, lakini ghafla alipotukuta katika ile hali alishikwa na ghadhabu na kuniambia kwamba hawezi kunisamehe tena na tena na tena. Na kama unavyojua mimi ninavyompenda yule mwanamke wangu, yaani hata sijui nifanye nini.
Ngoja kwanza nikuulize kitu kimoja ndugu yangu. Kwa hiyo huyo mwanamke aliyekuja hapo nyumbani kwako, wewe umfahamu kabisa
Simfahamu kabisa,
au una mahusiano naye?
yaani simjui.
Sasa kama mwanamke umjui na umfahamu, anawezaje kuja tu akafika sehemu akaanza kukushika akakupapasa, aliyakuwa umfahamu? Mbona hili tukio linanishangaza sana. Lakini mimi niseme tu kitu kimoja ndugu yangu, kwa upande wangu mimi kama Milanzi nampa hongera sana huyo mwanamke.
Unampa hongera?
Nampa hongera kwa sababu nimegundua wewe ndugu yangu ni kigeugeu sana. Yaani kigeugeu sana wewe. Kwa sababu mara ya mwisho mimi na wewe tumezungumza, ukasema kabisa kwa kinywa chako, mimi Doko nimeachana na mwanamke wangu, kwa kinywa chako. Mimi nikiwa pale na kusikiliza, na mimi ndo shahidi. Huwezi kunikana katika hili. Umezungumza na mimi, nimekusikia. Mimi Doko nimeachana na mwanamke wangu. Sijui kama utakumbuka hili. Lakini leo eti unakuja kusema mwanamke wangu amekuja, kanikuta na mwanamke, alafu kasema eti tumeachana. Wakati huyo mwanamke wako alishasema amekuacha. Mimi sidhani kama kuna kuachana mara mbili. Mtu akimwacha mtu anamwacha mara moja tu. Mbona unataka kunikwaza Doko? Unampendaje mwanamke ambaye kashakuacha? Haijui thamani yako. Yule mwanamke sio kuwa naye tena. Mwanamke amekudhalilisha. Amesema hakutaki mpaka kutoe roho. Ndio ujue kabisa kama mwanamke hakupende. Yaani sasa hivi unachotakiwa kufanya ni kuwa na huyo mpenzi wako mpya. Tena katika wanawake ambao mimi nawakubali ni huyo mwanamke. Kwa sababu anaonekana kabisa huyo mwanamke kwanza ni mzuri, sijamuona. Lakini ninavyoona huyo mwanamke ni mzuri. Hakuna mwanamke mzuri katika haya maisha ya duniani kama huyo. Ndo nakwambia sasa. Anayekufuata, anakushika, ana miemko na wewe. Utampata wapi mwanamke kama huyo? Unalifuata lile jini litakutoa roho. Yaani mimi nasema tu kweli. Yaani kama ingetokea Mungu angesema kamweka hapa shetani na mwanamke wako huyo Rita ambaye unamzimikia, nimchague nani? Mimi ningemchagua shetani. Tena ningekuwa na uswaiba naye kweli. Nisikilize bwana Doko.
Kuanzia sasa hivi, narudia tena sasa kwa msisitizo, sitaki nikuone na huyo mwanamke wako Rita. Na nikimuona nyumbani kwako huyo Rita, nampiga vibao. Namfanyaje? Nampiga?
Eh?
Nimekwambia nikimuona nyumbani kwako namfanya nini? Nampiga?
Vibao.
Nampiga vibao. Sasa labda nikuulize kitu kimoja. Huyo mwanamke wako mpya huyo ambaye alikuwa anakushikashika, anaitwa nani?
Mie sijui jina lake.
Ah! Mbona unanikwaza? Yule mwanamke wako mpya umjui hata jina? Ah! Yaani umeshinda tabia kabisa. Mwanamke mzuri kama huyo, ana mvuto na muonekano jamani. Umjui hata kidoko. Nisikize bwana. Mimi huyo nitamtafuta, nitajua anaitwa nani, mwanze mapenzi yenu mapya, sawa? Huyo ni kuanzia leo huyo ni mpenzi wako. Kuanzia leo huyo ni huyo ndio nataka awe shemeji yangu, awe mpenzi wako.
Eh?
Nimekwambia awe nani? Huyo mwanamke kuanzia leo ni nani? Unaitika nini?
Mpenzi wangu.
Mpenzi wako mpya. Na sitaki kupingwa katika hili. Sasa hapa mimi nadhani tumsubiri shemeji yako aje hapa tule chakula hapa. Unaenda nyumbani sasa hivi na akili mpya, una mpenzi mpya huko naye nyumbani huko. Sio tumeelewana vizuri?
Ah, rafiki yangu. Mimi kiukweli hapa kichwa changu hakiko sawa. Cha msingi mimi ninachokiona hapa ni bora tu niende nyumbani nikapumzike.
Na mbona mpumbavu ananipinga sasa hivi? Mbona ananipinga sasa hivi? Yaani kwa mara ya kwanza ananipinga.
Rita, haya mambo mengine ya kuongea tu yanaisha. Nitajirekebisha mpenzi wangu, usiondoke basi.
Hey, sikiza nikwambie Doko, huna nafasi tena katika moyo wangu. Mimi siwezi kuishi na mwanaume kama naishi na mwanamke mwenzangu.
Koma, umalaya gani? Unamjua wewe? Eh? Eti anakujua wewe ukoje? Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Mimi hapa unaniona hapa nina ujauzito wako.
Eh?
Kiumbe. Huyu anampigia kelele mwanangu. Kwa hiyo unaona kama ananilarua vile. Yaani watu simuelewi. Alafu naamini kwamba nikimzaa huyu mtoto atachukua jina la babake. Sawa?
Oya mpuzi. Ah. Yaani ananigandisha tu hapa.
Nakuja.
Fanya haraka bwana, chelewesha mimi hapa.
Ah, kumbe mama. Karibu sana mamangu.
Kumbe mama, koma kunita mama, koma. Tena ushike adabu yako. Balaa zuri mkubwa, wewe mshenzi mmoja wa tabia wewe. Kumbe
Unajua nini mama? Mimi najua kuna maneno umefikishiwa, lakini hayo maneno uliofikishiwa hayana ukweli kabisa. Mimi yule binti aliyekuja hapa nyumbani simjui, hanijui. Amekuja tu hapa amejibebisha bebisha mama yangu, lakini mimi simfahamu kwa kweli.
balaa zuri mkubwa wewe. Kumbe nguvu za kiume unazo eh? Eh? Uwezo wa kutia mimba watu wengine unao, ila mwanangu ulishindwa kumfanya enjoy. Kwani kama ungemuonyesha uwezo wako nguvu za kiume kwangu angerudi mimi? Kwangu mimi angerudi? Mimi mwanangu mpaka anateseka, analia. Mimi mwanangu akulia. Mimi mwanangu fukupa mzuri vile pisi. Leo alie. Eh? Sikia nikwambie, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Umenielewa eh? Kwanza hapo ulipo wewe una sura, una kichwa, ni mlemavu wa kichwa, mlemavu wa ngozi. Umepewa nywele mbele na nyuma, katikati kuna kipara tu. Mwanangu nakuonea huruma na kustiri, leo ndio kunakuja kumdhalilisha.
Leo unakuja kumletea vimada hapa? Eh? Mimi mwanangu aliye kwa sababu yako wewe umekuwa nani? Wewe umekuwa nani nakuuliza? Eh? Kwanza hivi unajua mpenzi naomba kiasi gani wewe? Unajua mimi mwanangu alikupenda kiasi gani? Eh? Unajua vizuri mwanangu amekupenda sana, na siku ile kaja hapa kukutaka mrudiane muishi. Alitaka kusamehe, lakini kwa upumbavu huo hapana, hawezi. Sikia nikwambie sasa, kama shida ni barua, vipesa, nitamshauri dada yangu tukae chini tukurudishie vipesa vyako. Umenielewa baba? Uendelee kufanya malaya yako kama unafanya sasa hivi. Mwanangu umemwigizia, una nguvu za kiume, nguvu za kiume unazo kibao, kama kama zinamwagika. Baba nzuri, mshenzi mmoja wewe. Sikia nikwambie, sitaki kuona nyumbani kwangu. Hizi ngwala hizi, ole wako kwangu. Na ukija nitakachokifanya, Mungu ndio shahidi. Mpumbavu mmoja wewe.
Jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu, jeraha la moyo wangu. Yeah. Maumivu yananichoma kwa moyo, mapenzi yananiumiza kwa roho. Nipate wapi afueni, niwe na amani moyoni. Moyo wangu,
Wewe kwa nini unanizuia njia? Eh? Naomba unipishe. Nipishe nipite.
Doko jamani. Huoni kama hapa ni njiani? Vipi kama watu wakituona itakuwaje? Alafu ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Hupaswi kunifokea hivyo. Alafu kingine usichokijua, mimi najua kila kitu. Najua mke wako amekufuma na mwanamke mwingine, na mwanamke huyo pia ana ujauzito wako, na mwanamke wako pia amekasirika na ameondoka. Na baada ya kuondoka mwanamke wako, yule mwanamke uliokuwa naye alikwambia kuwa yupo kazini.
Kipindi ambacho yule binti ananiambia kwamba mimi nipo kazini, mke wangu alikuwa tayari kashaondoka. Mwanamke wangu mimi alikuwa tayari kashasepa kabisa, hayupo maeneo yale. Unataka kuniambia ndio hilo neno kakwambia mwanamke wangu? Au umelijua vipi? Wewe, mimi sio mpumbavu kama unavyonifikiria. Sio kabisa. Acha kunichanganya, nitakuzingua. Umejuaje hilo neno?
Doko bana, kitu usichokijua ni kwamba yule mwanamke alikuwa ametengenezwa na mwanamke wako ili aje pale akufumanie ili muweze kuwa mmeachana mazima. Mimi nimekwambia mwanamke wako hakupendi, lakini ulikuwa hutaki kusikia. Penda wanawake kama sisi. Tupende wanawake kama sisi, lakini hukutaka kunielewa. Na ndio naenda wapi?
Mimi nilikuwa naelekea nyumbani tu. Sina sehemu nyingine ya kwenda.
Okay. Okay, sawa. Na mambo mengi ya kuongea na wewe kuhusu mke wako. Tunaweza tukaenda wote nyumbani kwako? Twende. Twende bana. Twende.
maumivu yananichoma kwa moyo, mapenzi yananiumiza kwa roho. Nipate wapi afueni, niwe na amani moyoni.